Hey, mambo vipi? Karibu sana. Leo tupo ndani ya Adobe Illustrator na tutakwenda kujifunza namna gani ya kuweza kuselect object yako katika Adobe Illustrator, lakini pia tutaona jinsi gani ya kutransform object na kuona namna ya kuweza kumove object yetu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine ndani ya Adobe Illustrator. So katika video hii leo tutakwenda kutumia hii selection tool. Hakikisha umekuja katika tools panel na umechagua hii selection tool, ndio ambao tutakwenda kuona jinsi gani ya kuitumia kuweza kuselect object zetu, kuweza kutransform na kuweza kuzimove. Na uwezo pia ya kuclick keyboard shortcut ambayo ni V moja kwa moja ikawa selected hii selection tool. Baada ya kuweza kuiselect, kuna vitu viwili unatakiwa uzingatie. Kuna shape ama object ambazo zitakuwa zipo filled ndani, manake zipo na ujazo tayari, zipo na rangi ndani, kama hii unayoiona hapa ipo na rangi nyeupe ndani na hii ipo na rangi manjano ndani. So utakapo click mojawapo ya shape yako ama hiyo object ndani, mfano hapa na click na tayari unaona ipo selected object yangu hii ya rectangle, na ukiangalia huku juu tayari unaona hii fill ipo ni rangi nyeupe. Kwa hiyo tayari hii inaonyesha kuwa kumbe ilikuwa ina ujazo humu ndani. Lakini pia na hii ya circle ama ellipse, ukiclick katika rangi manjano inakuwa selected pia. Sasa ikitokea upo na object ama shape ambayo haina fill ndani, haina filled color, basi moja kwa moja hiyo hutakuwa na uwezo wa kuclick ndani ya hiyo shape kama hivi tulivyokuwa tunafanya hizi nyingine na ukaweza kuiselect. Kwa mfano hizi shapes za chini huku hatuna uwezo wa kuclick humu ndani na ikawa selected. Si unaona na click lakini haiwi selected. Lakini hizi huku kwa vile zina fill tayari nikawa na uwezo wa kuclick tu katika fill na ikawa selected hiyo shape. Sasa hizi ambazo hazina fill utaziselect vipi? Just kwa kuclick katika hizi path, katika hizi edge zake humu, katika hizi object zetu uta click na itakuwa selected kama hivyo unavyoona. Na ukiangalia huku fill color ipo none, na ndio maana hatukuwa na uwezo wa kuclick humu ndani na tukai select. Na sawa na kuwa kama ni transparent, just ina hizi path tu ambazo zimetengeneza hiyo object. Na hata hii ya star nayo pia sina uwezo wa kuclick humu ndani nika select, lazima ni click katika path. So hakikisha unatambua object yako kama ipo fill ama haipo fill ili kujua wapi ambapo una click kuweza kuiselect. Hiyo ni njia mojawapo ya kuselect object yako. Lakini pia kuna njia nyingine ya kuselect object yako kwa kuweza kuclick kasa yako bila kuachia, kudrag na kuchora marquee kama hii. Utachora kile kilichomo ndani ya hii marquee unayoiona hapa, ukiachia ndicho ambacho kitakuwa selected. Kama hivi tumeselect hii shape yetu ya circle kama hivi unavyoona, tukaachia ikawa selected. Lakini pia una uwezo wa kuja mfano shape hii ukaiselect kama hivi, tayari ikawa selected. Unaona? Kwa hiyo hii ni njia ya pili ya kuweza kuselect object yako, na njia hii inatumika pia kuselect zaidi ya object moja. Kwa mfano unahitaji kuselect object zako zote hizi nne, una uwezo wa kuclick ukajenga hii marquee rectangle yako kama hivi, na ukiachia object zote nne hizi zitakuwa selected kama hivi unavyoona za kwangu nimeweza kuziselect. So hivyo ndivyo ambavyo unaweza kutumia pia njia hii kuweza kuselect object ambao ukaselect object zaidi ya moja. Lakini pia kuna njia nyingine ya kuselect object zaidi ya moja. Utaklik kwanza object ya kwanza, halafu utaklik shift bila kuachia katika kibodi yako, utakuja katika object nyingine ambayo unahitaji kuiselect pia, utaklik na itakuwa selected nayo kama hivyo ambavyo unaona. Utakuja na nyingine utaklik, itakuwa selected. Utakuja na nyingine utaklik. Kwa hiyo zote unakuta hapa sasa hivi zipo selected. Na ili kuondoa isiselektiwe object ambayo tayari ulifanyia selection pia katika hizo object nyingine, unaweza kuclick hiyo object na ikatolewa katika hiyo selection uliyoifanya. Lakini hakikisha wakati unafanya hivyo hujaachia hiyo key ya shift. Shift unaihold huku una click object zako kuweza kuselect na kudeselect. So hivyo ndivyo ambavyo pia una uwezo wa kuselect object zaidi ya moja kwa kuweza kuclick shift, kuhold na kuclick hiyo object. So hizo ndo njia za kuweza kuselect object zako ndani ya Adobe Illustrator. Lakini pia una uwezo wa kutransform object ambayo umeiselect. Mfano mimi nahitaji kutransform hii rectangle, nitaiselect hapa, nitakuja huku chini na nita click kama unavyoona hapa katika angle huku, na uwezo sasa wa kutransform hii shape yangu na kuiweka katika shape ambayo unahitaji, kama rectangle ambayo itakuwa ina height kubwa kuliko width, unaweza kufanya hivyo, na una uwezo wa kuclick shift bila kuachia wakati una drag na kupeleka ndani na kutoa nje kutengeneza hiyo shape ama kutransform hiyo shape yako.
na ukapata engo ambazo ziko sawa kama hivi. Usipo click shift, basi una uwezo wa kuifanya ikawa kubwa kwa height tu ama kwa width tu, una uwezo wa kufanya hivyo. So shift ina matumizi makubwa katika selection ya object zako, kutransform na kurotate vile vile una uwezo wa kutumia hiyo shift na ukaona jinsi ambavyo inaleta effect tofauti na kama hujaiclick. So hivyo ndivyo ambavyo unaweza kutransform. Unaweza kuselect object yoyote hapa. Unaona hizi pembe huku za mwisho pembeni kona huku, una uwezo wa kuziselect hizi na ukatransform hiyo shape yako kama hivi ambavyo unaona hapa. Sija click shift katika keyboard yangu, na ndio maana unaona shape yangu nina uwezo wa kuitransform, lakini haiwi sawa katika engo zote. Lakini utakapo click shift moja kwa moja unapata circle ambayo iko perfect, ama unapata perfect square. Unaweza kupata hivyo kwa kuclick shift bila kuachia, unaihold na una drag ndani ama nje kuweza kutransform hiyo shape yako ambayo unahitaji kuitransform. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza kutransform. Lakini pia una uwezo wa kumove object yako kwa kuiselect kama hivi na kwa kuclick left click katika mouse yako bila kuachia, unaidrag tu na kuiweka ile sehemu ambayo unahitaji kwenda kuiweka katika hiyo artboard yako. So unaweza kufanya hivyo, unaweza kuselect kwanza zote, halafu ukazidrag zote, ukazihamisha, ukaziweka pale ambapo unahitaji kuziweka na kuweza kufanya kazi zako. So nadhani umeweza kuona namna gani ya kuweza kuselect object, kutransform, kumove object zako. Wacha tuangalie na hii ya mwisho ya kuweza kurotate, kuzungusha object yako, mfano kuweka angle fulani. Kwa mfano mimi nahitaji kuzungusha hii rectangle yangu, nitaiselect kama hivi na nitakuja humu pembeni katika edge humu, unaona humu katika kona hizi, ukiweka tu kasi yako kama inabadilika inakuonesha hapo na uwezo wa kuirotate. So ukiletewa arrow yako ikiwa na muonekano kama huu, unaona style tofauti hizi, muonekano tofauti kasa yangu hapa kama unavyoona kuna mionekano mitatu tofauti. Wa kwanza ni huu, nikisogeza hapa inachukua shape hii kasa yangu, nikisogeza huku inachukua shape hii kasa yangu. Hapa inaonyesha sasa nina uwezo wa kuirotate. Uta click left click katika mouse yako bila kuachia na uta drag na kupeleka katika angle ambayo unahitaji hiyo shape yako, una uwezo wa kuirotate kama hivi ambavyo unaona kwangu ninavyofanya. So unaweza kujaribu huko na uka practice ukaona namna gani ambavyo selection tool inatumika kuweza kufanya mambo yote haya. So hadi kufika hapa sina la ziada, ningeomba like video hii, ushare na wengine wapate kujifunza, na vile vile kama bado huja subscribe YouTube channel yangu, ningeomba subscribe ili usiweze kupitwa na mwendelezo wa hiki ambacho tunajifunza siku baada ya siku. Na pia kama una maoni, una maswali yoyote, unaweza kuniambia katika sehemu ya comment ya video hii na nikaweza kukujibu huko muda ule ambao nitapata hayo maoni yako ama maswali yako. So asante sana, tukutane wakati mwingine katika video ijayo kuja kujifunza kitu kingine ndani ya Adobe Illustrator.